Oh yes, mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ. Hii ni time nyingine ya kuwa na Mr. Joe ndani ya TopVibe TZ. Ni kama kawaida yangu kudondoshea zile update zote kali zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa mtu wangu kwa siku leo ni kwamba ni kupitia issue nzima ya ngoma ya Harmonize kuondolewa katika upande wa YouTube, ngoma ya Amen. Na ngoma hii Harmonize ameweza kuifanya ngoma hii kwa ajili ya kuomboleza, kwa sababu tumeona kabisa kwamba baada ya kupata msiba mkubwa kabisa wa Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, Harmonize aliamua kuingia studio na kufanya ngoma ya Amen kwa ajili ya maombolezo. Lakini kikubwa mtu wangu tu nikwambie kwamba kupitia ngoma hiyo Harmonize aliweza kuifanya, aliweza kuiachia siku ya Ijumaa, lakini kwa siku ya leo ngoma hiyo imeweza kuondolewa katika akaunti ya YouTube ambayo Harmonize aliweza kuiposti katika akaunti ya Konde Gang. Na ngoma hiyo imeondolewa na mwanadada Rosa Ree. Sababu kubwa ni kwamba ngoma hiyo Harmonize aliweza kufanya ngoma akiwa ameweka sauti yake, lakini biti lilikuwa ni biti la mwanadada huyo Rosa Ree. So kupitia issue nzima ya Harmonize kuweza kuingiza sauti katika hilo biti ambalo ni biti la Rosa Ree ambalo tayari alikuwa akashalifanyia ngoma, Rosa Ree aliamua kuistrike hiyo ngoma na kuifungia kabisa na kutokuonekana katika akaunti ya YouTube ambako aliweza kuiposti Harmonize. Jambo hili limeweza kuleta maswali mengi sana kwa sababu mashabiki wanaamini kabisa kwamba Harmonize alifanya ngoma nzuri na ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri kabisa, lakini kupitia issue nzima ya mwanadada Rosa Ree kuweza kuiondoa katika akaunti hiyo kwa kuipiga strike, tumeona kabisa kwamba Harmonize ameweza kukaa kimya, lakini kikubwa ni kwamba kwa upande wa Harmonize ni kama anapoteza mashabiki, kwa sababu haya sio malalamiko ya kwanza Harmonize kulalamikiwa kuhusiana na issue nzima ya kukopi nyimbo. Kwa sababu tumeona kabisa hata kwenye albamu ya Afro East kuna ngoma nyingi sana zililetewa malalamiko kuhusiana na issue ya kukopi, na vile vile pia hata ngoma ya Uno ni ngoma ambayo ilifungiwa nayo vile vile pia katika upande wa YouTube kwa muda kadhaa kutokana na sababu hizi hizi za mambo ya kukopi. Lakini kwa upande wa Harmonize tumeona amekuwa kimya baada ya ngoma hiyo kutolewa, labda huenda labda kuna maongezi yatakuwa yanafanyika na ngoma hiyo kuweza kurudishwa tena. Basi mtu wangu mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ, niendelee kukukumbusha tu basi, kama bado hujabonyeza button nyekundu kwa chini iliyoandikwa subscribe, nikukaribisha kubonyeza button hiyo, na kisha utasubiri kidogo kubonyeza kengele na kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za TopVibe TZ. Asanteni, nikukaribishe tu kucomment, kulike na kutuambia ni kitu gani unaweza kumshauri Harmonize kupitia issue nzima ya yeye ngoma yake kuweza kuondolewa katika akaunti ya YouTube. Kama unatuambia Harmonize anafanya kukopi na kupesti, unaweza ukamshauri kitu gani? Hii ni TopVibe TZ, ni channel kwa ajili ya watu wote wanaopenda burudani hapa hapa Tanzania. Asanteni sana, bye bye.